Keep left.
Okay, kwanza ni wimbo ambao unagusa maisha ya watu wengi sana. Wimbo amenifanyia amani na unagusa maisha ya watu ndani na nje ya nchi pia. Kwa hiyo ni wimbo ambao unamhusu mtu fulani ambaye mimi simfahamu inawezekana, lakini ule wimbo ukitoka unagusa maisha yake. Ule wimbo unagusa maisha yake kwa moja kwa moja. Kwa hiyo siwezi nikauita wimbo wangu wakati ni wimbo ambao ni wimbo ambao unagusa mahitaji ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo sio wimbo ambao unagusa maisha yangu tu, ni wimbo ambao unagusa maisha ya watu wengi zaidi. Ndio maana nikasema ni wimbo, sio wimbo wangu, ni wimbo wa kila mtu, ni wimbo wa kila mtu. Ila tu ni Mungu ameupitisha kwangu. Angeweza kupitisha kwa mtu mwingine na bado ungefanya vizuri na ungegusa maisha ya watu wengi. Lakini ameamua kupitisha kwangu ili umfikie muhusika. Kwa hiyo kuna muhusika wa huu wimbo ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa anahitaji fulani, anahitaji fulani katika maisha yake, au ana jambo fulani katika maisha yake ambao analipitia, alihitaji kitu kama hiki ili kimvushe. Kwa hiyo ni wimbo wake, yani ilikuwa ni jibu lake, yani wimbo ni jibu lake. Kwa hiyo sasa ndio maana siwezi kusema ni wimbo wangu wa moja kwa moja, hapana, ni wimbo wa watu, lakini Mungu tu kaupitisha kwa kupitia mimi.
Keep left.
Nakumbuka nikiwa nakuwa, kuna siku moja mama nilikuwa na fujo sana nikiwa mdogo. Nilikuwa nachukua deki, zile deki za VHS zile, naenda kurekodi kanda za watu, yani naenda kurekodi kanda zingine. Kwa hiyo kuna siku moja mama akachukia, nilikuwa na fujo zaidi ya hizo nyingi sana. Nilikuwa nachukua hela nyumbani naenda kununulia nani mpira, na chukua hela home, yani nachukua, yani fujo. Kwa hiyo siku moja mama akasema, huyu wewe utazoea. Akanikamata akaniambia, mwanangu wewe sikufungi, sikupeleki polisi wala sikupeleki popote pale, sijui kukufunga, hapana. Akanichukua akaniweka kwenye chumba kimoja hicho. Hicho chumba kilikuwa, nakumbuka kilikuwa na godoro, akaniwekea na ndoo ya kujisaidia humo ndani, akanifunga ndani siku tatu. Siku tatu akawa ananipitisha chakula chini hivi ya mlango, yani gerezani yani. Hizo siku tatu niliona kama nimekaa mwaka, kwa sababu asubuhi unaamka ndani, mchana ndani, jioni ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakuja kusahau. Nili experience kitu ambacho yani noma. Yani kama niko jela kweli, lakini ndio hivyo. Lakini namshukuru Mungu. Mungu alikuwa ananiwazia mema. Sijui ningekuwa na ule utundu leo ningekuwa wapi.
Keep left.
Sipendi vitu vingi sana Instagram. Cha kwanza sipendi, okay. Kuna watu ambao wana comment vitu bila kufikiria, cha kwanza. Alafu pia mtu hajui kwa nini labda okay, mtu hajui kwa nini umepost hiki au kwa nini unasema hiki. Ni heri mtu akufuate inbox akuulize umjibu kwa kumuelewesha vizuri kuliko kucomment moja kwa moja vibaya. Si jambo zuri. Lakini pia si vizuri kuweka maisha yako ya ndani Instagram, kwa sababu sio lazima watu wakujue maisha yako yote, wajue wewe mtu wa namna gani. Ni vizuri uwe na maisha yako fulani yale ya ndani, yawe maisha yako ya ndani, yale maisha yako mengine yawe yale mengine. Ni hayo tu.
Keep left.
Kama ni changamoto, kweli watu wanahukumiwa, kweli tunahukumiwa, kweli ninahukumiwa hata mimi wakati mwingine kwa namna tu ambavyo ninavaa au nanyoa, inakuwa okay.
Sijui mimi kuna wakati mwingine najiuliza sijui mtu anataka uvaeje. Na kuna wakati unakuwa tumeamua tu kupendeza vizuri, lakini mtu anachukulia kama umevaa vibaya sana au sijui, yani anaona sijui umevaeje. Lakini ni katika tu njia ya kupendeza, muonekano wako tu utokee vizuri. Unavaa unapendeza, lakini mtu anaona kwamba sijui unavyochukulia, lakini inachukuliwa vibaya sana na watu wengi sana. Sijui wanataka tuvae mabwanga sasa yale makubwa au tuvaeje, lakini inachukuliwa vibaya sana. Lakini watu wavae, mimi nawaambia vijana wavae vizuri, wapendeze. Na mimi nitavaa vizuri, nitapendeza. Kwa sababu sijui, yani okay, ni namna tu sasa hivi mambo yamebadilika. Watu sasa hizi kuna nguo nyingi, yani zinadesigniwa nguo za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kuvaa anavyojisikia kuvaa, lakini kikubwa ni kuvaa tu vizuri, kuvaa kwa heshima, ili unapotokea mahali hata kuna watu wazima pia utokee wakuelewe. Au ukiona kuna event ya vijana, vaa kiujana ambavyo unaona nikivaa hivi vijana zangu watanielewa. Ukiona unaenda sehemu kuna wazee, watu wazima wengi, basi vaa namna ambavyo pia watakuelewa. Yeah, nadhani huo ndio ushauri wangu, na lakini tupendeze, tuvae vizuri. Sio dhambi kuvaa vizuri, sio dhambi kupendeza.
Keep left.
Gideon ni mdogo wangu na niliona tu clip yake moja akiwa anaimba amenifanyia amani, ilisambaa na WhatsApp. Nikaipata, nikajaribu kumtafuta kwa mara kwanza nikaikosa, lakini kuna kipindi kimoja kilikuwa inaitwa watoto nini sijui kilikuwa kinafanyika. Kwa huyo ambaye alikuwa anafanya kipindi akaniita ili nikutane na Gideon. Kwa hiyo nikakutana na Gideon kwa mara ya kwanza na nikaahidi kumsupport kwenye huduma yake, lakini pia nikiwa na event zangu nikaahidi kuwa nitakuwa namuita aje kufanya kwenye event zangu kuhudumu. Lakini pia nikaona nisiishie hapo, nijaribu kufanya kitu pia naye alichonacho kionekane, kiende, kifanye, yeah, kionekane. Kwa hiyo tukafanya vitu kadhaa na tukafanya vitu vingine kadhaa vingi tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nitazidi kumsupport na ninampenda sana, nitazidi kumsupport na kwa kazi nyingi, kwa vitu vingi sana.
Keep left.
Kwanza kabisa, okay, sina experience kubwa sana ya hii kama watu ambao wamenipita, kuna watu wazima ambao wamenipita, kuna watu wamekaa kwenye ndoa miaka na miaka, wana experience zaidi juu ya hili. Lakini kikubwa, usiingie kwa kufuata upepo. Cha kwanza, mtu asiingie kwa kufuata mtu fulani kwa sababu mtu fulani ameoa naye akataka kuoa. No, usifanye hivyo. Pale muda, unajua muda ukifika huwa unajionyesha tu wenyewe muda kwamba muda umefika, kwa huwa ni muda anatakiwa kuoa. Na muda tu unafika, unaona, unasikia ndani, unaona na unajitazama na wewe, je, unalimudu hilo swala au la? Unaona? Kwa hiyo angalia unavyoona, unaona hapa naweza au siwezi. Uwezi, subiri, unaweza, fanya. Kwa sababu pia ni maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi yako binafsi. Kwa hiyo ni vizuri ukaamua ukiwa umetulia, ukiwa na akili zako vizuri, bila kushawishiwa na mtu yeyote yule ambaye labda mtu amekwambia fanya hiki au oa bwana. No, fanya vile ambavyo unaona ni wakati wako sahihi wa kufanya na unasikia amani ndani yako kufanya. Fanya hivyo na haitakuwa ngumu kwako kwa sababu umeamua kufanya. Lakini kama umeshawishiwa au umelazimishwa kufanya, utajisikia raha wala unaona kama yani kitu kama sio cha kwako vile inakuwa. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo naweza nikasema, na mengine nitaongea zaidi huko mbeleni.
Keep left.